Tarehe 23 ya mwezi wa 9 kila mwaka huwa tuna celebrate birthday ya Zarina Hassan. Ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Zari Hassan, na kila mwaka huwa anaifanya kivingine vingine, na ni miongoni mwa siku ambazo huwa anazipa kipaumbele sana na kuziheshimu kama ni siku muhimu katika maisha yake. Na ndio maana hakuna mwaka uliopita bila Zari kufanya jambo kwenye hii siku yake muhimu sana jamani. Namzungumzia Bitu Kinao, baby mama Diamond Platnumz, ex wa Diamond Platnumz, bila kusahau cheo kikubwa sana ambacho anaringa nacho zaidi ni Boss Lady. Jamani, jamani, jamani. Najua inapofika siku hii kila mmoja huwa anatupia jicho kwenye akaunti yake ya Instagram ili kutazama kwamba anashare na sisi kitu gani, bila kusahau akaunti pia ya Snapchat, kwa sababu ndo mara nyingi sana anakuwa anazitumia katika kutuhabarisha mambo kadha wa kadha kuhusiana na yeye. Na bila kusahau pia Zarina Hassan yeye ametuambia the way anavyozidi kukua na ndivyo anavyofahamu na kutambua kwamba yeye hahitaji tena kuzungukwa na watu wenye drama ama drama drama zile. Hahitaji kabisa stress, hahitaji kabisa conflict. Yeye anachohitaji ni amani. Anahitaji kuona kwamba anakula vizuri, anazungukwa na watu wenye amani na watu wazuri na mambo mengine kama hayo. Lakini conflict is drama, stress amekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo anavichukia kwa sasa hivi, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshabadilika, na hivyo ni kwa sababu tu anasema kadri anavyozidi kukua. Kwa hiyo yule Zari wa kipindi kile ya miaka 40, 39, 38, 37, 35, 6 si wa sasa hivi wa mwaka 41. Sasa hivi tunafahamu Zarina Hassan ametimiza miaka 41, ni kama miaka mingapi, 9 tu hivi imebaki aweze kutimiza miaka 50. Unamwona namna ambavyo amekula chumvi nyingi, lakini ukimtazama kwa haraka haraka unaweza usiamini, kwa sababu bado ni mwanamke mchakalikaji, ni mwanamke ambaye ana hustle, ana struggle, ni mwanamke ambaye bado vile vile hata ukimtazama muonekano wake hauwezi ukaamini kama na miaka 41. Ni mtu ambaye anajipenda, ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana, ni mtu ambaye yani yuko tofauti tofauti na wengine ambao wamefikisha umri kama huo, japokuwa wapo wengine ambao bado wana nyuso za kutokuzeeka na issue nyingine kama hizo, lakini Zari ni miongoni mwa watu ambao wako na umri mkubwa, lakini unawaona namna ambavyo walivyo katika position zao na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo amekwambia kwamba anahitaji nyumba nzuri, anahitaji chakula kizuri, lakini pia anahitaji kuzungukwa na watu wenye furaha, lakini hahitaji kabisa hizi drama drama, conflict na stress na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo kuanzia huu mwaka 41 ambao ameutimiza Zari, basi tutarajie kuona mabadiliko makubwa sana, si yule Zari ambaye tulikuwa tunamfahamu kipindi kile. And of course kupitia Instagram page yake Zarina Hassan ameposti picha yake moja akiwa na muonekano fulani hivi amazing. Bila shaka hizi ni photoshoot ambazo aliziandaa kwa ajili ya siku yake hii hapa. Aliandika, it is a whole new chapter for me and God is going to do great things in or with my life. Happy birthday to me. Akamtagi mtu ambaye amemvalisha pale, then hashtag akaandika forever, akaweka na kiemoji cha kushukuru. Anamaanisha kwamba hii ni chapter nyingine kwake. Yani hii ni bonge moja la chapter kwake, lakini pia anatumaini kwamba ama anatamani Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, unaona, ama kumletea vile vitu vikubwa vikubwa katika maisha yake na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hilo ndio ombi lake kwa Mwenyezi Mungu kwamba ana hivyo and God is going to do great things. Anatumaini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kumfanyia mambo makubwa zaidi katika maisha yake kuliko haya ambayo tumeyaona sasa hivi. Comment ni nyingi sana, lakini kabla sijapitia kwenye comment, hili lote ni wiki la Zarina Hassan jamani, na ndio ameshaanza kucelebrate birthday yake na kwa kufanya charity. I mean kutembelea kituo fulani cha watoto yatima na hisi ama watoto wasiojiweza na kufanya nao party, amekula nao, amefurahi nao, na nahisi hii ilikuwa ni siku moja kabla ya birthday yake na itakuwa ni jana tarehe 22. Na hapa tunaona picha akiwa na hawa watoto, huku location ikisoma Soshanguve.
Nahisi ni huko huko South Africa. Kwa hiyo anakuambia spend my day with the most amazing people celebrating my birthday week, feeling so blessed right now. Kwa hiyo yeye hiyo ndio imekuwa ni jambo lake jema kabisa, kukaa na hawa watoto, kufurahi nao katika wiki lake hili la birthday. Na unajua kwamba ndio imeanza hivi, yani tarehe 23 ndo leo, na kama hiyo amesherehekea na hao watoto basi ilikuwa ni tarehe 22, tarehe 21 hivi, bado ana hili wiki lote kulimaliza. Na wengine huwa wana celebrate birthday unajua mwezi mzima, kwa hatujajua kwa Zari yeye upande wake itakuwaje, lakini ni miongoni mwa siku muhimu sana kwake, kwa sababu na sio kwake tu, unajua hii siku bana, bila hii siku wewe kupitia wazazi wako wala usingekuwepo. Kwa ni miongoni mwa siku ambazo zikifika wewe mwenyewe unajifeel blessed sana, yaani Mwenyezi Mungu amekutunuku kuongeza mwaka mwingine. Just imagine, kuna wengine wanazaliwa tu wanakuwa wanafariki pale pale, unaona. Kuna wengine miezi mingapi tu mwaka hawafikishi wanakuwa wanafariki, lakini wewe mpaka umefikisha miaka hiyo ambayo uko nayo sasa hivi una kila sababu ya kumshukuru Mungu na issue nyingine kama hizo. Na ndio maana kila mmoja anakuwa anaipenda sana hii siku na kuiheshimu sana, na wengine wanakuwa wanafanya mapati makubwa makubwa, ndio wengine wanasema mnakufuru Mwenyezi Mungu, lakini mtu ukijaribu kutafakari kule ulipotoka na mpaka ulipofikia hapo, changamoto ulizokutana nazo na ishu nyingine kama hizo, kudharauliwa, kuteseka na ishu nyingine kama hizo, alafu maybe uliumwa sana yani vile ukahisi yani labda unatarajia yani unataka kufa, lakini ndo hivyo Mungu akakutunuku akakupa uzima tena na bado unaendelea kuishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi sana wanafikiria mambo mengi sana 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 inapokuja issue ya kuongeza mwaka mwingine. Zarina Hassan ameandika hivyo, then kwenye comments huku nimeona comments za watu wengi sana. Kwa huku nimeona comment ya Tessy Chocolate, huyu ni mbongo, yes, ameandika wow. Lakini kuna comment pia kutoka kwenye fan page za Zari, kama Zarina Nation aliandika her birthday darling. Kuna Zari Snapchat aliandika her birthday queen. Lakini kuna mwingine hapa aliandika birthday Mama T. Kuna huyu mwingine aliandika age with grace Mama T. Mwingine akaandika her birthday dear. Mwingine akaandika her birthday to you my love. Zari akaijibu hii akamwambia thanks darling, look at what you did to me. Huyu ni mtu ambaye amemvalisha Zari, amemwambia hebu angalia namna ambavyo umenifanyia. Unaona, kwa hiyo kwa kupendeza kwake jamani, kuna huyu anayejiita Jared Jo, si jina refu kweli kweli, lakini ukienda kutazama hapa kwenye Instagram page yake Zari, kwenye hii post ya birthday yake, kuna mtu amemtagi hapa, ndiye aliyemvalisha na kumuona hivyo ambavyo umemuona yeye muonekano wake wa birthday yake ya mwaka huu hapa, kama binti kabisa jamani, kama mtu ambaye hana watoto watano. Did you see? Comment nyingi sana hapa ni za kumtakia heri katika birthday yake, ndo nazoziona. Huyu hapa alisema her birthday Zarina, you look amazing. Lakini kuna huyu hapa aliandika her birthday Mama T. Mwingine akaandika kali sana shemela wetu. Mwingine akaandika her birthday to you Zarina. Mwingine akasema her birthday to you Zari the boss lady, Mungu akupe maisha marefu zaidi na mafanikio zaidi. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa alimwambia wishing you the best the world has to offer and God's blessing in all you do. Se nyingi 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 sana. You can see watu walivyo na mapenzi na Zarina Hassan. Kwa hiyo ndo hivyo bana, lakini ukija kwa upande mwingine pia nimeona post ya mtoto wake yule wa kiume wa mwisho aliyezaa na marehemu Ivan the Don, yule Liki, naye pia ameandika maneno mengi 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 katika harakati za kumuishi mama yake birthday. Lakini pia kuna huyu hapa rafiki yake na Zari anaitwa Sumir, yes, naye pia amemposti Zari na kumwandikia maneno mengi sana huku akifurahia maisha yake, akifurahia urafiki wao na ishu nyingine kama hizo. Lakini hiyo yote alikuwa anajaribu kuibariki siku yake hiyo ya kuzaliwa na kumtakia heri. Kwa hiyo ngoja tuangalie itakavyokuwa na itakavyoisha. Familia ya Diamond mpaka sasa hivi sijaona lolote alilolifanya kwenye hii birthday, lakini kwa kuwa bado mapema kabisa, ndo kwanza kumekucha, ngoja tuangalie namna ambavyo itafanywa. Unafahamu mwaka jana alivyotimiza miaka 40, siku ya tarehe 23 aliposti tu, ila siku ya tarehe 24, yani siku moja baada ya siku yake yenyewe ya birthday, ndo alifanya party na tukaona Diamond Platnumz aliongea naye kupitia video call, alikuwa pale na marafiki zake na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ngoja tuone party ataifanya lini. Tunajua Zari hawezi akaacha kufanya party, always huwa anafanya hivyo kwa sababu ni miongoni mwa siku ambazo anazipa kipaumbele sana katika maisha yake. Lakini pia ngoja tusubiri hata kwa upande huu wa familia ya Diamond, unavyofahamu kwamba ni watu ambao pia wanamkubali sana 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 Mama T ama huyu hapa Zari Hassan. Kwa hiyo ngoja tuone nazo posti zao zitakuwaje, lakini hata kama wasipoposti yote kheri, hauwezi kujua kama wameshaongea naye huko kupitia simu ama ni vipi, I don't know. Lakini wewe una jambo gani la kumwambia Zari katika mwaka huu hapa 41 ambao ameutimiza? Hebu drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.